Niliongea na naanza kukiongea taratibu kwa lugha tu nzuri. Hichi ni kitu kikubwa.
I start speaking politely. This is something big.
Naanza kukiongea taratibu kwa lugha nzuri.
I start speaking politely with an understandable language.
Tunaelekea mwaka 2024.
We're heading to the year 2024.
Kuna kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya
There is something that God is going to do
dhidi ya maadui wa Tanzania.
against the enemies of Tanzania.
Kuna maadui wa Tanzania ambao hawajijui kama ni maadui wa Tanzania.
The enemies of Tanzania who do not know that they are enemies to Tanzania.
Wengine wako humu Tanzania
And there are those who are here inside Tanzania and others are abroad.
na wengine wako nje. Kwa kuanzia mapema kabisa kuna mwanamke mmoja
There's one lady
ambaye yuko nje, anafahamika sana, ameshika sana Tanzania.
who is abroad and is well known. She has got a grip of Tanzania.
Akiongea kitu Tanzania nzima inasikia.
When she speaks of something, the whole Tanzania listens.
Kamsumbua sana rais aliyeondoka, aliyefariki.
She has troubled the past president.
Si mnamjua rais aliyeondoka?
Do you know?
Alimsumbua sana.
She has been a great trouble to her.
Wangapi wameshamjua ninayemwongelea? Kwa ambaye hajajua hata nani. Nimeanza kuambia nyuma nyuma taratibu. Nitawaambia specific. Itafika muda nitakwambia mjipangie wiki tukio linatokea.
The coming time this week, something will happen.
Lakini Mungu amenionyesha kuna watu tayari wanataka kumwattack
But God has shown me. There are people who really want to attack her, and she doesn't know.
na yeye hajui. Kwa hiyo anahesabiwa muda tu.
So it's just a matter of time.
Naona attack.
I see an attack.
Watamwattack kwa namna ambayo hakutegemea.
They'll attack on a way that she didn't expect.
Na hiyo attack ikitokea, hamna ambaye hatajua humu ndani.
And when that attack happens, there's no one who won't know.
Kwa sababu yeye akipostiki vitu vyake vingine vya kijinga, hamna ambaye ajui.
Because when she posts anything, those stupid no one doesn't know.
Kwa kama angekuwa ni mtu ambaye naweza nikamshauri nikamfuata,
If there's someone I could advise, I could follow her.
ningemwambia mwezi huu na utulia.
I could tell this month and this one, calm down.
Hii mada ambayo ulitaka uiongelee, kuna mada fulani aiache,
There's a certain thing I wanted to speak of, just let it be.
itakuletea shida.
It will bring a problem to you.
Tunaelewana?
Amen.
Nimeeleka nilichoongea.
Amen.
Nasemaga mara nyingi prophecy nikitoaga baadaye inakuja kuonekana kama
I remember when say, like I've created it.
tumetengeneza kipindi cha matukio, lakini inakuwa miezi ya nyuma huko.
It is months ago, couple of months ago.
Sawa?
Amen.
Kwa hiyo mtasikia muda unakuja.
You hear it, the time will come.
Wanaenda. Hata sasa hivi ninavyoongea wanapanga.
They'll go. Even now as I speak, they're already planning that will take away this person.
Tayari wamepanga kwamba tunaondoa huyu mtu. Tutatumia namna yoyote tu atumzime.
We'll use any means necessary to take her out.
Japokuwa na yeye ana watu wanaombackup.
Though also she has people backing her up.
Lakini hii kitu sio nzuri.
But this thing is not good.
Naelewana?
Amen.
Kwa atazipata tu salamu zangu muda ukifika.
She'll get my greetings when the time comes.
Unless Mungu ampe neema akatubu akaanza akageuka.
Unless God gives her the grace to go.
Biblia inasema wasije wakajua wakatubu, wakaona wakatubu.
They should know that when they say, when they come, they start asking for mercy.
Akatokea naye anasema mimi sasa hivi hapa basi, kitu ambacho sioni kama atakifanya.
Which is something I don't see her doing.
Tunaelewana? Kwa hiyo kitu namba moja ambacho mnajua mwaka 2024 utakuwa na matukio.
Amen. To know that the next year of 2024 there will be many events.
Tunaelewana?
Amen.
Kwa hiyo namba moja. Yako mengine ya kutosha.
Number one. There are many.
Tunapoendelea mwisho wa mwaka hivi nitakuwa nasema one after another.